Sasa
Viongozi
alifungua kwenye jiwe la kwanza barabara ya Chunya mpaka Mbeya mpaka Chunya kilomita 72, na sasa hii ni ishara ya kuonesha kuwa barabara inazinduliwa rasmi, barabara hiyo yenye kilomita 72 kutoka Mbeya mjini mpaka Chunya, na tayari imekwisha zinduliwa. Na hivi ndivyo ambavyo Rais Magufuli anahitimisha shughuli yake katika eneo hili la Mwakambonja, na anatoka hapa sasa kwa ajili ya kuelekea kwenye uwanja wa Sabasaba uliopo katikati ya mji wa
Hapa tumefika mwisho, tunakuomba sasa tuelekee katika eneo la Sabasaba ambako wananchi wako kule tayari kabisa kuweza kukusikiliza.
katikati ya mji wa Chunya hapa hapa mkoani Mbeya.
Asante sana.
Naam, ndivyo anavyojiandaa kuondoka katika eneo hili la Mwakambonja, akiwa tayari amekwisha zindua barabara ya kutoka Mbeya mpaka Chunya kilomita 72, lakini pia ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara kutoka hapa Chunya kuelekea Makongorosi kilomita 39. Na kama ada yake basi tayari anataka kuzungumza na wananchi walioko maeneo hapa na tumsikilize.
Chunya oye! Mambo ndugu zangu wananchi, nimeona nisiondoke hapa bila kuwasalimu. Ninawashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa mwaka 2015, lakini nashukuru pia kwa kumchagua mbunge wa CCM na mkachagua madiwani wengi wa CCM. Ninajua kuanzia wakati huo mmeanza kuyaona mabadiliko. Hapa hapakuwa hivyo miaka ya nyuma. Miaka nilipokuwa nikipita hapa mnaambia barabara ya lami, barabara ya lami. Sasa mmeshasahau. Umeme umeshakuja, mambo yanabadilika. Nataka niwaambie ndugu zangu, serikali ya awamu ya tano tumejipanga kuleta maendeleo ya kweli kwa wananchi, na ndiyo maana na ninyi nawapongeza sana kwa uchapakazi wenu. Mahindi mnalima, mnajitahidi katika masuala mazima ya kujiletea maendeleo, ikiwepo maendeleo katika machimbo ya madini mbalimbali. Serikali jukumu lake ni kufanya haya yanayoyafanya. Mbunge wenu amekuwa akiwakilisha vizuri, viongozi wenu wamekuwa wakiwakilisha vizuri, hata hapa.